Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Nikukaribishe, hii ni Ather TV na nikushukuru ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa umekuwa na sisi, ni kuombe kwamba ubonyeze maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote punde tu tunapoziweka kupitia chaneli yetu ya Ather TV. Gomes na Nabi kimeumana. E bana, katika kuhakikisha wanarejea wakiwa imara kwa ajili ya ushindi, kocha mkuu wa Simba Mfaransa Didier Gomes da Rosa na kocha wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ni kama wameanza kuigana kwenye mbinu za kufanya mazoezi katika timu zote hizo mbili ili kuhakikisha wanakuwa na timu imara katika mzunguko unaofuata mara baada ya international break. Na hii ni baada ya kila upande kuanzisha programu ya mazoezi mara mbili kwa siku tofauti na hapo awali. Awali timu hizo zilikuwa zikijiandaa kwa mazoezi mara moja kwa siku na kupata nafasi ya mapumziko kabla ya kwenda kucheza mechi husika kwenye mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, meneja wa Yanga Hafidhi Saleh amesema ya kwamba tangu aliporejea kambini Jumatatu wiki hii, Nabi amekuwa akiwafanyisha mazoezi wachezaji wake mara mbili kwa siku mmoja, na hivyo lengo kuu ni kutengeneza muunganiko wa timu hiyo, lakini pia fitness katika kipindi hiki ambacho ligi imesimama, kuhakikisha vijana wake wanakuwa na fitness. Alinukuliwa akisema ya kwamba kocha amewaongezea programu za mazoezi wachezaji, na hii ni baada ya kuona upungufu katika michezo miwili ya ligi kuu ambayo tayari imekwisha kuchezeka, na hivyo mazoezi hayo yanafanywa asubuhi na jioni kwa wachezaji wote ili kuhakikisha wanakuwa fiti na utayari wa kupambana, ikiwemo kuboresha safu yake ya ushambuliaji ambayo amekuwa akiilalamikia kila wakati. Wakati huo huo, mambo ya Yanga yakiwa hivyo, kwa upande wa meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema tangu aliporejea mazoezini Jumatatu, timu hiyo imekuwa ikifanya mazoezi mara mbili kwa siku katika uwanja wa Boko Veteran. Alinukuliwa akisema ya kwamba licha ya uchache wa wachezaji wetu wa mazoezini, lakini programu hizo zinaendelea kufanyika kwa ufasaha. Wachezaji wetu 16 wapo katika majukumu ya timu zao za taifa, lakini mambo mengine yanaendelea. Lakini kama ulikuwa ufahamu, ni kuambia kwamba klabu ya Simba imecheza mchezo wa kirafiki na Cambiaso na kushinda goli 4-1, huku Yanga wakiwa wanatarajiwa kucheza mchezo wa kirafiki na JKU ambao utapigika pale katika kiwanja cha Chamazi, na hivyo kujiandaa tu na mzunguko wa tatu ambao unatarajiwa kuanza wiki inayokuja. E bana, hii ni Ather TV, ni kushukuru ambaye umekuwa unatufuatilia, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa umekuwa na sisi, ni kuombea kwamba ubonyeze subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote tunazoziweka kupitia channel yako ya Ather TV. E bana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa, bye bye.